Katika kata ya Murieti huko katika eneo la Kwa Mrombo. Huu mgogoro umedumu kwa kipindi kirefu sana, sio chini ya miaka 7 iliyopita. Mgogoro umeshindikana kwa muda mrefu, lakini hatimaye leo siku hii ya Alhamisi tarehe 12 mgogoro huu umepata ufumbuzi. Mgogoro huu ni maduka zaidi ya 300 ambao yale tuliyapata baada ya halmashauri ya jiji kupanua mipaka yake kuingia katika wilaya ya Arumeru, na ndio tukarithi maeneo ya Terrat na Kwa Mrombo pamoja na Murieti mengine. Kwa hiyo ni maduka mengi na wafanyabiashara hawa wana nia nzuri, nia yao sio mbaya, isipokuwa tu namna ambao walikuwa wanachukuliwa bila kushirikishwa na kutolewa maamuzi ambao sio shirikishi, ndio kitu ambacho walikuwa wanapambana nacho. Lakini kwa kulijua hilo, nimekuwa nikiwashirikisha. Leo tumekaa kikao cha sita na kufanikiwa kabisa kufuta mgogoro huu. Kama ambavyo mmeona tumefuta mgogoro wa maduka ya stendi ndogo, stendi kuu pamoja na soko kuu. Hatimaye leo tumefuta huu wa Kwa Mrombo ambao ndio ulikuwa mgumu zaidi. Wananchi hawa naamini kabisa kwamba wanakubaliana na serikali yao ya awamu ya tano bila kushurutishwa. Cha msingi wahakikishiwe haki zao na uadilifu, na kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika kwao kwa njia ya kudhulumiwa. Kwa hiyo wamekubali kulipa kodi.
Walichokuwa nakihitaji pekee.
Tambuliwa wao kama ni nani, sio tu wapangaji, lakini ni wajenzi wawekezaji, lakini pia na kiwango kipya cha kodi walikuwa wanataka kiwe namna gani, na muda pia wa umiliki sio wa mwaka mmoja, wao wa miaka mingi kidogo. Na hili ni haki yao, kwa sababu wao pia wametumia nguvu zao kufanya hicho kitu, ndio maana kikatokea.